Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Yaani niliyaficha kwa sababu nilikuwa na muenjoy tu Kadudu. Lakini binafsi nilikuwa nakupenda. Sasa natumaini umefika mwenyewe katika sehemu sahihi kwenye moyo wako. Alright.
Wewe unaleta ubishi. Nimwite yule aje sasa hivi hapa. Kama hutaki nimwite, niambie mtoto yuko wapi?
Sijui.
Mimi kama uniambii namwita yule. Akija akikuua, akikufanyaje utajua mwenyewe. Kwa sababu nimekubembeleza uniambie, husemi.
Mimi sio kwamba sitaki, mimi sijui. Ningesema mbona.
Mama, ungekula hata kidogo basi.
Hivi nawezaje kula wakati mwanangu leo siku ya ngapi sijajua amekula, amelala wapi, anafanywa nini? Hivi kweli naweza nikala? Mimi siwezi. Ya basi siwezi kula. Ananiuma mwanangu, namkumbuka mtoto wangu sana.
Nimekwambia Shazi atakuwa salama tu na hawezi kumfanya kitu chochote. Huna sababu ya kuacha kula mama.
Jeba, usichukue kirahisi rahisi. Mtoto anauma, ananiuma sana mwanangu. Nikikumbuka mwanangu sijui yuko wapi. Lakini Jeba, kila siku ahadi zako zinakuwa za uongo. Kila siku mama atarudi kesho, arudi kesho kutwa. Mimi mbona sielewi, lakini mpaka lini jamani? Hii hali utaniua mwanangu.
Listen brother, muni promise kunisaidia.
Brother, wewe unakaa na maiti unaua, alafu tena unakuja hapa, ina maana kumbe utakuniletea mimi msala ndani. Si ndio? Yaani na mimi najua nakufuata nje nani huko? Eh?
Sio kama unavyofikiria. Msala huko hapo. Hakuna mtu yoyote yule ambaye aliniona wakati mimi Brahima ananifia mikononi mwangu ndani kwangu. Hakuna mtu yoyote ambaye anajua situation ambayo inaendelea. Lakini kitu kilichonileta kwako, msaada mkubwa ambao nauhitaji kwako. Mpaka leo hii maiti ya Brahima bado iko ndani kwangu. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba pale nyumbani kwangu babangu amekuja. Babangu yuko nyumbani na pia nina maiti ndani.
Kadudu, Kadudu mwanangu, Kadudu mwanangu. Hivi wewe unakuwa mwanamume, unakuwa mtu aina gani? Yaani unakaa na maiti ndani. Eh? Hii siku ya ngapi mwanangu? Alafu mzee naye kaja hapo hapo. Unajua maiti inatoa harufu. Maiti inanukaga mwanangu. Na mzee akijua.
Lakini sijaona picha za baba wa mtoto.
Mimi ndo nilokupa kazi. Ninaomba tuanze na wifi yangu. Maana tangu ile tatizo limetokea simuelewi kabisa, anaingia na kutoka. Na mpaka sasa hivi hajatupa taarifa aina yoyote, amekaa kimya. Kakaangu ndo anayezidi kuumia.
Ah, wifi yako anajishughulisha na nini?
Ni mfanyabiashara na maduka yake.
Mzee tulia. Ndio. Mwana kisu.
Wewe nani?
Sawa. Mzee tulia hivyo hivyo. Mimi naitwa Jambazi mzee. Sawa.
Unataka nini?
Wewe mzee nisikilize vizuri. Maisha yako yataishia hapo leo. Sawa?
Natulia.
Mzee, tulie hivyo hivyo. Unahitaji kumuona malaika sasa hivi? Ah, tulie.